Ukaguzi wa vyombo vya moto, tunapobaini changamoto ya chombo cha moto ambacho kinakusudia kubeba abiria, tunatoa maelekezo gari hiyo izuiliwe kuendelea na safari, kwa sababu mamlaka ya kisheria tunayo ya kuzuia gari isiendelee na safari ili itengenezwe, ikaguliwe tena, ndipo endelee na safari. Leo hii hapa Mbeya, katika stendi ya mabasi Mbeya, tumefanya ukaguzi wa vyombo vya moto. Kimsingi tumekagua mabasi zaidi ya 58. Katika mabasi 58 tuliyokagua kwa kushirikiana, mimi jeshi la polisi naangalia umahiri wa basi kutembea barabarani, lakini ndugu yangu wa LATRA anaangalia compliance ya sheria katika eneo la udhibiti, kwa maana gari hili linakidhi viwango vinavyotakiwa. Kama ni semi luxury, nauli inayotozwa kweli ni ya semi luxury; kama ni luxury, nauli inayotozwa kweli ni ya luxury; kama ni ordinary, nauli inayotozwa kweli ni ya ordinary. Baada ya kufanya ukaguzi wote huu kwa kushirikiana, jeshi la polisi, wasimamizi wa sheria, wadau wa usalama barabarani, RSA ameingia, ametoa elimu, wajibu wa dereva ni nini, lakini wajibu wa abiria ni nini. Haki na wajibu ukitimizwa, sisi sote tutakuwa salama. Katika ukaguzi tuliofanya kwa ujumla wake, tumebaini mabasi matano ya kampuni tano tofauti yana changamoto ambazo zimepelekea sasa kwa mamlaka tuliopewa kisheria ya kulinda maisha ya watu na mali zao, tuzuie haya magari yasiendelee na safari mpaka yatakapotengenezwa. Lakini kabla ya yote, wajibu wa msingi umeelezwa na sheria inataka nini kwa basi linalozuiliwa lisiendelee na safari. Abiria wana haki za msingi, wale waliokata tiketi katika ile basi. Haki yao ya msingi kwanza ni kuhudumiwa. Muda utakapofika ule unaotakiwa kupata huduma ya msingi ya kibinadamu kwa maana ya chai, dereva na wajibu wa kuhakikisha anawasiliana na mmiliki na wale abiria wanapata huduma ile ya msingi na lakini katika kufungia haya magari tunasema nini? Mkaguzi akishakagua akabaini mapungufu, anayo mamlaka ya kisheria kufungia gari lisiendelee na safari. Makampuni niliyosema, makampuni matano ya usafirishaji tumezuia yasiendelee na safari. Tumefanya kazi hii kwa kushirikiana kwa pamoja. Mimi polisi, LATRA naye ameshirikiana, lakini FAA ameshirikiana ili tuone nini kinafanyika. Kampuni ya kwanza ambayo tumezuia isiendelee na safari ni kampuni ya Msigwa. Mabasi ya Msigwa, basi namba T 441, basi namba T 441 DHZ. Hii basi inafanya safari yake kati ya Mbeya na Songea. Gari hili lina changamoto za kiufundi zilizopelekea tuzuie lisiendelee na safari mpaka litengenezwe. Tumeng'oa plate number kwa mujibu wa sheria kama tulivyokasimiwa na mamlaka chini ya sheria ya usalama barabarani sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, lakini sehemu ya nne ya sheria ya usalama barabarani inayotuambia marufuku chombo cha moto kutembea barabarani kama ni bovu. Lakini kampuni nyingine tumezuia isiendelee na safari ni kampuni ya Turubest. Turubest inafanya safari zake kati ya Mbeya na Singida. Ni umbali mrefu ambao pia unahitaji gari iwe zima na iwe mahiri. Gari hili limekutwa na changamoto kwenye mifumo ya breki. Mfumo wa breki ukishakuwa na shida, hatuwezi kuruhusu gari iendelee na safari. Hapa katikati atakutana na milima, atakutana na miteremko mikali, ni lazima gari iwe na breki ya kutosha ili iendelee na safari. Makusudi haya wakati mwingine yanafanywa na wamiliki, na tumeelekeza hatua kali zichukuliwe kwa wamiliki wa mabasi haya ili waone wajibu walionao wa kuhakikisha magari yao yanakuwa salama kabla ya kuingia barabarani. Lakini kampuni nyingine tumezuia ni kampuni ya Isamilo. Isamilo basi namba T 864 DSB. Hili basi lina changamoto kwenye mifumo ya breki pia. Ball joint, mifumo ya breki ni changamoto. Sasa huwezi kuruhusu gari bovu ikaingia barabarani ikahatarisha maisha ya watumiaji wa barabara. Kampuni hii inafanya safari zake kati ya Mbeya na Mwanza. Ni umbali mrefu sana ambao unahitaji basi ambalo ni mahiri ndipo liendelee. Tumezuia na tumeelekeza abiria wafaulishwe kwa sababu matengenezo yake hayawezi.
Changamoto zote ambazo amezizungumzia hapa ni zile ambazo mara nyingi sana tunashughulika nazo hapa stendi, na madereva mara nyingi tumewasisitiza wanapoondosha magari yao, basi cha msingi wanatakiwa waangalie usalama wa magari hayo kabla ya kuanza safari. Kwa hiyo zoezi ambalo limefanyika leo, ni imani yangu kabisa kwamba litakuwa ni funzo kwa hawa madereva na matajiri wao kuhakikisha kabisa kwamba magari wanayoyaleta Mbeya yanakuwa katika hali ya ubora. Kwa hiyo mimi naamini zoezi hili litatoa mwelekeo ambao tutakuwa nao mzuri sana kipindi cha kinachokuja cha.
Kuhakikisha kabisa kwamba Mbeya bila ajali inawezekana. Kwa hivi sasa zoezi hili litakuwa ni endelevu, na kwa sababu ya maelekezo ambayo tunapata kutoka ngazi za juu, basi sisi, mimi kama RTO na kushirikiana na askari ambao wapo maeneo mbalimbali kwa eneo la ukaguzi wa magari, tazidi kuwasisitiza waendelee kuhakikisha kwamba magari yanayokuja Mbeya yanakuwa katika hali na kiwango kizuri cha ubora.
Kwa magari ambayo yamebainika yana changamoto matano kama yalivyoorodheshwa, magari baadhi yao yamehakikisha abiria wamesafirishwa na gari nyingine. Kwa yale magari ambayo hayajasafirisha abiria, kwa magari mengine kama Msigwa ambayo imepita muda si mrefu, tumehakikisha abiria wamerudishiwa nauli zao, kwa wale ambao wanaweza wakawahi kupata magari kwa mikoa wanayoelekea, lakini wale ambao ni ngumu kupata magari kwa mikoa maeneo ambayo wanaelekea, tumesimamia na tunaendelea kusimamia kuhakikisha wanarudishiwa nauli zao, lakini pia wanapatiwa zile huduma muhimu kama chakula na malazi ili waweze kupata usafiri mwingine kwa siku ya kesho, na ni haki yao ya msingi kabisa, kwa sababu walikuwa wanatakiwa wasafiri leo. Kwa usumbufu wote unaojitokeza, mmiliki tunahakikisha sisi kama mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini anakava hizo gharama ambazo wale abiria wataingia kwa siku ya leo mpaka watapata usafiri mwingine kwa siku ya kesho. Hiyo ndio hatua kubwa ambayo tunaichukua kwa sasa, lakini hata hivyo, licha ya kwamba watachukuliwa adhabu nyingine, lakini tunachukulia adhabu pia kwa sababu wameshindwa kuwasafirisha abiria wale kwa muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo wameshindwa kuzingatia ratiba ambayo wamepangiwa na mamlaka ya kusafirisha abiria ambao wamewakatia tiketi. Kwa hiyo kuna baadhi nimeshawapa adhabu zao pia pamoja na kutoa hizo stahiki ambazo wanazitoa, lakini nimeshawaandikia faini na zoezi ni endelevu, na sitaondoka hapa stendi mpaka nihakikishe abiria wote wamepata huduma stahiki kama sheria inavyotaka.
Kwa kweli hili zoezi ninaomba liwe endelevu, kwa sababu hii elimu tunayoitoa tunaokoa abiria wengi. Pindi dereva anapoondoka na gari yake ambayo ni bovu, mfumo wa breki hasa, na breki ndio kila kitu. Mtu anatoka hapa anaenda Mwanza, breki hazifanyi kazi, ina maana tayari anahatarisha usalama wa watu waliopo kwa abiria. Kwa tunawasihi madereva, pindi anapotoka safari yake moja kufika sehemu husika, akague chombo chake, akikague kwa umakini. Kama haelewi atafute mafundi wamkagulie. Kama pia anaona hawaamini mafundi, bahati nzuri jeshi la polisi lina mafundi ambao wamesomea na ni wakaguzi, wawaombe wawakagulie, ili kama akimwambia tatizo ni nini atengeneze na kisha aendelee na safari, kuliko kusumbua abiria namna hii. Wanafika asubuhi gari yao mabovu na wanataka kuondoka hivyo kwa kulazimisha. Wito wangu ni kwa madereva.
Ndio kuhusu madereva wa magari madogo barabarani. Sawa. Afande, nimethibitisha hilo kama mimi ni shahidi. Hao watu hawana elimu kabisa barabarani, hawajui alama, hawajui sheria za barabarani. Mimi nilikuwa naomba afande, ikiwezekana hao watu wangepokonywa leseni, warudishwe darasani, kama vipi wapewe elimu tunayopewa sisi, kwa sababu wamekuwa hatarishi mno. Ndio. Kupitia maelezo. Hilo ndio ombi langu afande, kwa sababu jingine unakuta dereva wa gari ndogo anaendesha mwendo chini tofauti na wenzie barabarani, yuko barabara kuu, wewe ulioko nyuma unawahi mwendo ambao uko designer kwenye barabara hiyo hauruhusu, wewe unalazimika kumovertake. Pakiwa na askari atakuadhibu wewe, hamuoni yeye ambaye amefanyaje, amekusababishia.
Okay, ambaye amekusababishia.